Other words, faith does not look at season.
Imani ina tabia ya kutokutazama hali halisi ya mazingira.
Does not look at the real situation of environment.
Imani ina tabia ya kutoangalia unapitia nini.
Faith does not look at what you're passing through.
Imani ina tabia ya kutoangalia mazingira, watu waliokuzunguka wanaongea nini juu ya maisha yako.
Faith does not look at the people who are around what they're saying concerning your life.
Imani ina tabia ya kudumu kwenye kile kinachoonekana kwenye neno la Mungu.
Faith has a habit of dwelling to what is seen in the word of God.
Haleluya. Ina tabia ya kudumu, ina tabia ya kutogeuka au kuto kukisaliti kile ambacho kinaonekana kutoka kwenye neno la nani?
Does not betray that is seen from the word of God.
La Mungu. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuiapply imani, hicho kitendo tunaita uaminifu.
So the action of you applying faith, that act is what we call faithfulness.
Imani ikiwa kwenye matendo. Haleluya.
That is faith in work.
Imani ikiwa inafanya kazi tunaita ni uaminifu.
That is faith that is working. We call it faithfulness.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Endelea kusoma huo mstari vizuri.
Continue reading that.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Amen. Kuna watu tunasoma hapa lakini nao walitaka na penyewe tafsiri wasikie. Kuna ifungua Biblia yako. Amen. Rita la baladus.
James chapter 2 verse 14.
Mwambie akianza hapo wote.
Yakobo 2:14
James 2:14.
anasema, ndugu zangu,
It says, my brethren,
yafaa nini
what does it profit
mtu akisema kwamba anayo imani
if someone says he has faith
lakini hana matendo?
but does not have works?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Can faith save him?
Mstari unafuata.
Mstari wa 15.
Verse 15.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
Chapter 15, verse 15, it says, if a brother or sister is naked and destitute of daily food,
na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini msiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
and one of you says to them, depart in peace, be warmed and filled, but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit?
Mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Thus, also faith by itself, if it does not have works, is dead.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Kwamba imani isiyokuwa na matendo inaonekana imefanyeje?
Faith without works is dead.
Imekufa. Lakini imani inakuja kwa wewe kusikia. Amen.
But faith comes to you by hearing.
Umesikia nini?
What did you hear?
Neno.
The word.
Neno la nani? La Kristo.
Whose word?
Haleluya.
Christ.
Na hilo neno ni Kristo mwenyewe.
And that word is Jesus himself.
Amen. Kwa hiyo imani inakuja unapomsikia Mungu.
So faith comes when you hear God.
Imani inatokea unapomsikia Mungu.
Faith comes when you hear from God.
Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understand?
Unapomsikia Mungu inatengenezeka imani ndani yako.
When you hear God, it builds faith in you.
Na hii imani inayotengeneza kwa kumsikia Mungu ni imani katika Mungu.
And the faith that is built is faith in God.
Imani katika Mungu huwa haishii moyoni.
Faith in God does not end in the heart.
Ukiendelea kusoma mistari inayofuata, imetoa mfano wa Ibrahimu ambaye hakuishia tu kuamini moyoni, lakini alidhihirisha imani yake kwa matendo yake.
If you continue to read with the continuing verses, it gives examples to Abraham that did not just believe from the heart, but he manifested his faith through his actions.
Alidhihirisha kwamba anaamini kile Mungu amesema.
He manifested that what God has said.
Alidhihirisha ya kwamba anaiamini sauti ya Mungu kwa matendo yake pale alipoamua kumtoa Isaka.
He manifested that he believed the voice of God through his actions. When he decided to give Isaac,
Na aliposikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ilimwambia Uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari.
and when he heard the voice of God, the voice of God told Your descendants shall be sand of the And he believed that voice.
Na yeye akaiamini hiyo sauti. Na hata alipompata Isaka, ambaye aliamini katika Isaka, uzao wake utaitwa kupitia Isaka.
Even when he got Isaac, that he believed that Isaac, his descendants will be called through Isaac.
Lakini at the same time, wakati anaamini ya kwamba Isaka ndio chanzo cha uzao wake, Mungu anaongea tena, anamuomba huyo Isaka, anamtaka huyo Isaka.
But muda huo huo, when he was believing that Isaac is the reason of his descendants, God talked to him again, asked him for that Isaac. He needed that Isaac.
Inahitaji imani yenye matendo ambayo inaweza ikaleta matokeo.
That needs faith for with action that can give results.
Wakati kile unachokitumaini ya kwamba ndo kianzishe huo mtaji, wakati kile unachotarajia ndo kiwe mwanzo wa kufanikiwa kwako, inafika saa hicho hicho ndio Mungu anakihitaji.
Based on anything that you believe that for you to start up capital, the thing that you expect to be the beginning of your prosperity. It reaches a point the same thing is God wants. God wants.
Huyo Mungu aliyesema anaenda kukuongeza wewe, yule Mungu aliyesema anaenda kukufanya uongezeke wewe, alafu huyo huyo anakuambia hicho alichokupa ili kikufanye uongezeke, tena anakitaka umpatie yeye.
The God that says is going to multiply you. The God that says is going to make you multiply and add you. The same God is telling you the thing that he gave you, for that to make you multiply, he needs the same thing to give to him.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Haleluya.
Amen.
Akawa mtu mmoja ananiambia jambo moja, alikutana na neno la Bwana siku hiyo, ameenda na muujiza kwenye ibada.
One person told me one thing. He met with the word of God. The day he gave to the miracle.
Muujiza wenyewe Mungu amempa neema, amepata gari mpya.
The miracle that God gave him grace to get a new car.
Haleluya. Kaenda anamshangilia Bwana na ushuhuda kanisani, anaenda na ushuhuda siku hiyo, Mungu amemtendea.
He's celebrating God with his testimony in church. He's going with the testimony God did to him.
Lakini alipofika kanisani, anasikia sauti ya Mungu ndani yake inamwambia acha hilo gari madhabahuni.
But when he reached he heard the voice of God telling, give that car in the altar, leave that car into the altar.
Ni kitu pekee amekisubiri kwa muda wa kutosha.
It's the only thing that he waited for a long time.
Halafu anasikia sauti inamwambia acha gari madhabahuni, alafu wewe utapata lingine.
And he's hearing the voice that says, leave that car at the altar, and you get another one.
Sijui unanielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Inahitaji imani, sio akili ya kawaida kuelewa hicho kitu.
It needs faith, not a normal mind, for you to understand that thing.
Haleluya. Kwa akili ya kawaida huwezi ukaelewa.
For with a normal mind, you cannot understand.
Inahitaji imani, lakini sio imani tu, imani yenye matendo.
It needs faith, but not faith, but faith with work.
Na hiyo imani katika matendo, hicho tunakiita ni uaminifu.
That faith that is in work.
Haleluya.
Faithfulness.
Uaminifu katika neno la Mungu, uaminifu katika sauti ya Mungu, uaminifu katika kile Mungu amesema, uaminifu kwenye hicho.
Faithfulness in the word of God. Faithfulness in the voice of the Lord. Faithfulness in the thing that God says. Faithful in that.
Inahitaji uwezo wa kutobadilika badilika.
Needs the power for you not to be changing.
Kile Mungu alikisema mwanzo, kile Bwana amezungumza na wewe, unakuwa mwaminifu katika hicho.
The thing that God said prior. The thing that God talked to you. For you to be faithful in that.
Haijalishi mazingira yako yamebadilika au hayajabadilika.
Doesn't matter the environment is changing or it did not change.
Haijalishi una kazi saa hiyo au hauna kazi.
Doesn't matter if you have a job or not.
Uaminifu ni kusimamia kile ambacho Bwana amekizungumza, hata kama mazingira yako yamebadilika, wewe bado unasimama ukiwa mwenye uaminifu kwenye kile Bwana amesema.
Faithfulness is standing on the thing that God spoke. Even if the environment changes, still standing in faithfulness in the thing that God says.
Sema amina kama unanielewa.
Amen if you understand me.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wa Mungu hawaelewi, ya kwamba Bwana hana haja na hivyo ulivyo navyo.
You know there's one thing that the men of God don't understand, that the Lord does not need the things you have.
Mungu hana haja na vitu ulivyo navyo, kwa sababu yeye ndo amekupa hivyo.
God does not want the thing that you have because he has given you that.
Haleluya. Mungu ana haja na moyo wako, anaangalia uwezo wako wa kusikia, anaangalia uaminifu wako.
God needs your heart. He's looking at the ability to hear. He's looking at your faithfulness.
Anasema napendezwa na uaminifu walioko katika nchi.
Saying, I'm pleased with the faithfulness of the people who are faithful.
Haleluya. Watu waaminifu. Anataka akiangalia aone uaminifu ndani ya moyo wako, uaminifu kwenye ahadi yake, uaminifu kwenye neno lake.
He wants when he looks to see faithfulness in your heart. Faithfulness in his promises. Faithfulness in his word.
Wako watu wameshindwa kufikia kwenye hatima ambayo Bwana amekusudia, wameshindwa kuona majibu kwa sababu wamekosa uaminifu, kwa sababu wamekutana na changamoto wakaliacha lile neno, wakaacha ile ahadi, wakasahau Mungu alichosema, wakaingia kwenye vitu vingine, wakaanza kutegemea akili zao, wakamsahau Bwana.
There are people did not reach destiny that God has desired. They didn't see answers because they were not faithful. Because they met and they left the word. They left the promise. They forgot what God said. They entered into new things. They started to depend on their mind. They forget the Lord.
Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Mungu anahitaji waaminifu. Haleluya.
God needs the people who are faithful.
Zaburi ya 37:3-4 inasemaje?
Psalms 37:4.
Zaburi 37 mstari wa 3.
Ndiyo.
Mtumaini Bwana ukatende mema.
Tumaini Bwana ukatende mema. Mwambie jirani yako mtumaini Bwana.
Tell your neighbor, trust into the Lord.
Saidia kumwambia mtumaini Bwana,
Tell them, trust into the Lord
Bwana.
lakini ukatende na mema.
and do good.
Haleluya.
Amen.
Mtumaini Bwana ukatende na nini?
Na mema.
Trust in the Lord and do good.
Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Ukae katika nchi, maana yake ukadumu, ukawe na utulivu. Haleluya.
It means for you to have stillness.
Neno ukae maana yake uwe na utulivu. Haleluya.
Dwelling, it means for you to have relaxation.
Kuna watu hawana utulivu ndani yao. Haleluya.
There are people who are not relaxed.
Uwe na utulivu mbele za Bwana, uwe na utulivu kwenye maeneo ambayo Bwana amekuweka, eh?
Relax in the area that God has put you.
Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Na upendezwe na nini?
Uaminifu.
Mtumaini Bwana, yeye atafanya. Haleluya.
Trust in the Lord and He'll do it.
Lakini ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
But stay in the land
Haleluya. Manake ndani yako Mungu anapotazama aone uaminifu wako kwenye neno lake.
and feed on His faithfulness. It means in you when God sees, He wants to see your faithfulness in His word.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini somo letu linasema sio uaminifu tu kwenye neno lake, uaminifu kwenye neno lake kwa jinsi we ulivyo.
But our title says, not only faithfulness in
Haleluya.
His word, in the way that you are, the way that you're called
Na namna ulivyoitwa. Haleluya.
Amen.
for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Unajua kuna namna Mungu amekuweka upo na kuna namna Bwana amekuita.
There's a way that God has put you, and there's a way that God called you to.
Haleluya. Kuna namna Bwana amekutoa dhambini. Kuna namna Bwana amekuweka ili ukamzalie nini?
There's a way He moved you out from sin to life, and He put you to be fruitful.
Matunda. Mwambie jirani yako umeitwa umzalie Bwana matunda.
Say you have been called to be fruitful to the Lord.
Mwambie umeitwa umzalie matunda.
You have been called to be fruitful to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Bwana anaangalia kile ambacho amekukusudia wewe uwe, vile ambavyo amekusudia wewe ufanyike.
So the Lord is looking based on what
Anataka aone ukidumu katika uaminifu wa kwake katika hicho ambacho anakusudia wewe uwe.
He wants to see you dwell in His faithfulness. For that, He desires for you to be.
Haleluya. Hata kama mazingira yanakataa, yeye anataka uwe mwaminifu kwa neno lake.
Even if the environment is refusing, He wants you to be faithful to His word.
Anataka uwe mwaminifu kwa kile alichosema.
He wants you to be faithful to that that He's spoken to
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Anataka uwe mwaminifu kwenye kile alichofanyeje?
He wants you to be faithful in everything that He says.
Alichosema. Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap your hands for Jesus if you understand.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anataka aone ukiwa mwaminifu kwenye hicho ambacho amekuweka, kwenye kile ambacho anataka ufanye, kwenye kile ambacho amekuahidi.
God wants to see that you're faithful in the thing that He's put you through, in the thing that He wants you to do, in the thing that He promised you.
Usitoke kwenye uaminifu. Maana yake unaposema ninamwamini Bwana, anataka aone matendo yanaongea kwamba unamwamini Bwana.
Do not live into faithfulness. If you say that you believe in the Lord, He wants to see your action. The action that speak that you believe in Him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Anataka aone nini?
He wants to see actions.
Matendo. Anataka aone viashiria vya kwamba unamwamini Bwana, ya kwamba ndani yako umelishika lile neno kwa uaminifu, na ya kwamba unahakikisha linakuwa hai kwenye maisha yako.
He wants to see the signs that you believe in Him. That in Him you believe that word faithfulness. That you are sure that it becomes life into your life.
Nimekuambia neno la Bwana ni sauti ya Bwana.
I'm telling you, the word of the Lord is the voice of the Lord.
Haleluya. Ni sauti ya Bwana.
It's the voice of the Lord.
Maana yake sauti ya Mungu inaposikika, hakuna aliyewahi kusikia sauti ya Mungu alafu maisha yake yakawa kawaida.
When the voice of God is heard, no one that has the voice of God and their life to be no more.
Kuna mtu hajanielewa?
No one understands.
Hakuna aliyewahi kusikia sauti ya Mungu halafu akawa kawaida.
There is no one who had the voice of the Lord and then he became normal.
Maana yake kuna watu wamekuja mbele za Bwana lakini hawajasikia sauti ya Bwana.
There are people who came unto the Lord, but they did not hear the voice of God.
Wamefika, umesikia mahubiri haya, ila sio sauti ya nani?
They heard the teachings, but not the voice of God.
Kwa sababu katikati ya mahubiri au mafundisho ndani yake unaweza ukaisikia sauti ya Bwana.
Because in the in him you can hear the voice of the Lord.
Haleluya. Ndani yake kuna sauti ya nani?
In him there's the voice of
Kwa ajili ya mtu binafsi. Haleluya.
for a person.
Haya mafundisho ninasema ni kwa ajili ya wote, lakini sauti ya Mungu sio kwa ajili ya wote.
This teaching is saying is for everyone. But the voice of God is not for everyone.
Maana yake wakati naendelea kuongea, iko sauti kwa ajili ya mtu.
It seems as we continue to talk, there's a voice for
Haleluya. Hii anaisikia mtu, hawasikii watu.
the one that a person hears.
Haleluya.
Amen.
Na inakuja na maelekezo maalum.
And it comes with special instructions.
Inakuja na maelekezo maalum kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya familia yako.
It comes with special instructions for the people, for your destiny, for your family.
Inakuja kwa ajili yako. Kwa hiyo inahitaji uaminifu ndani yako.
It comes for you, so it needs faithfulness in you.
Mungu akitazama auone, ili hiyo sauti ilete matokeo.
For that voice.
Haleluya.